Naam, mwaka 2022 tunawazi kabisa mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao wasanii wengi wa kizazi kipya katika mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania wamejipanga kwelikweli kuwakilisha mziki huu na ufike mbali zaidi katika level zile za international ama level zile za kimataifa. Bwana, kwa upande mzima wa Alikiba tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima Alikiba amejipanga vizuri kwelikweli kufanya mambo makubwa kwelikweli katika mwaka huu mpya kabisa wa mwaka 2022. Lakini kwa upande mzima wa WCB na upande mzima wa Konde Gang, yani hawa ni kabisa zaidi kabisa wamejipanga kufanya mambo makubwa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Ukiangalia kwa upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz utagundua kwamba ametoka juzi kati hapo katika nchi ya Nigeria akiwa yeye pamoja na Mbosso kutoka kufanya collab na wasanii wakubwa katika nchi ya Nigeria kama kina Jay Wills na wengine kibao katika nchi ile ya Nigeria. Lakini kwa upande mzima wa Konde Boy Harmonize tunaona mabalaa kabisa yanakuja kwa upande wake pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang, imekuwa ni mabalaa makubwa kwelikweli, wanaandaa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa bwana, kumekuwa na picha nyingi ambazo zimekuwa zikitrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo ya Konde Gang Squad anamzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize amekuwa akiombewa. Bwana, amekuwa akiombewa na watu wakiwa wameshangaa kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amepiga magoti anaombewa kwelikweli na mchungaji ambaye anafahamika kwa jina la Jenny Miso. Bwana, kwa wasiofahamu Jenny Miso ni sasa hivi ni mwimbaji na pia tunafahamu kwamba ni mchungaji wa kanisa fulani hivi, inazungumzia katika makanisa haya ya wokovu ama makanisa haya ya kiroho zaidi katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Jenny Miso ni mwimbaji wa nyimbo hizi za Injili na pia vile vile ni mwinjilisti ama ni mchungaji wa makanisa haya ya wokovu katika nchi hii ya Tanzania. Sasa bwana Jenny Miso amekuwa akimwombea mtu mzima Konde Boy siku ya leo, na video hizi zimekuwa zikisambaa kwelikweli katika mitandao ya kijamii ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amepiga magoti kama unavyoweza kuona hapo, na Jenny Miso amekuwa akimwekea mkono kichwani na watu wamekuwa wakizunguka zaidi kuonesha wazi kabisa wanasubiria kuona kile ambacho kitatokea baada ya mtu mzima Konde Boy kuombewa na Jenny Miso, mwinjilisti huyo na mwimbaji wa nyimbo hizi za Injili. Sasa watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusu swala hilo ambalo limekuwa likitrend kwelikweli katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amepiga magoti na anaombewa. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba mtu mzima Konde Boy anaombewa na mchungaji ili mradi aweze kuacha bangi ama mihadarati, na pia tuna wazi kabisa kwamba wasanii watu wengine wanasema kwamba mtu mzima Konde Boy anaombewa ili mradi awe na tabia nzuri na aache kubishana bishana na watu ambao kama wakina Goodluck Gozbert, watu ambao wanaaminika kwamba ni watu wa Mungu ama ni watu ambao wako karibu sana sana na Mungu, kuzingatia kwamba ni watu ambao walikuwa wakiimba nyimbo za Injili katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Konde Boy na Jenny Miso. Sasa mimi nitakupa ufafanuzi mzuri kwelikweli kuonesha wazi kabisa kwamba Jenny Miso na mtu mzima Konde Boy kwa nini wamefanya video kama ile na kwa nini video hii imesapakaa kwelikweli katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amepiga magoti na Jenny Miso amemwekea mkono kichwani akiwa anamuombea. Sasa maana na sababu hii ambayo amefanya mpaka picha hizi zimekuwa zikitrend na video hizi zimekuwa zikitrend kwelikweli katika mitandao hiyo ya kijamii ni maana kubwa kwelikweli, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy, hiyo ni kipande kidogo cha video yake ambayo inatarajia kutoka siku ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Konde Boy na nyimbo hizi za Injili. Bwana Jenny Miso featuring Konde Boy wameingia kazini na wameanza kutengeneza video mpya kabisa ya Omoyo Remix. Sasa watu wakawa wakijua kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa akipiga magoti, lakini sio kwa ajili ya kuombewa aache mihadarati ama sio kwa ajili ya awe na tabia nzuri, lakini jambo ni kwamba yuko mbioni kuachia video mpya kabisa ya mtu mzima Konde Boy featuring Jenny Miso na Omoyo Remix. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Konde Boy. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba anajibu mapigo yale yote ambayo aliyasikia kwa mtu mzima Goodluck Gozbert siku ya juzi, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba amekuwa akidhihakiwa na mtu mzima Goodluck Gozbert kwamba huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Sasa inakuwaje anaingia katika nyimbo hizi za Injili? Kuzingatia hata nyimbo ya mwaka wangu kuna baadhi ya mistari mule imetoka katika Bible na kuna baadhi ya mistari inaonyesha wazi kabisa kumsifu Mungu, lakini Goodluck Gozbert amekuwa hapendi jambo hilo, kuonyesha wazi kabisa kwamba huyu ni mwimbaji wa nyimbo hizi za Bongo Flava, inakuwa vipi anaimba nyimbo hizi za kimungu ama nyimbo zile za kumsifu Mungu katika nyimbo hizo za Injili.
Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy achagui wala abagui, yani anapiga pote pote. Akikuja huku kwenye Bongo Flava anapiga, ukija kwenye upande mzima wa nyimbo hizi za Injili amekuwa akipiga kama kawaida na amekuwa akikimbiza kama kawaida na waimbaji wa Injili. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy mwaka huu ni wake kwelikweli, kama alivyokuwa ameimba katika nyimbo yake ile ya Mwaka Wangu. Hii ndio maana tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ana nyimbo nyingi kwelikweli ambazo ameziandaa ndani ya mwaka huu. Tunaona wazi kabisa kwamba mwaka huu, ndio maana tunasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa Harmonize, kwa sababu ni nyimbo nyingi kwelikweli ameziandaa kwa ajili ya mwaka huu na kwa ajili ya Watanzania wote kupata burudani ya muziki katika eneo tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na mwaka huu tuna mambo mengi mengi kwelikweli, ukizingatia kwamba jana na juzi wamekuwa wakirushana maneno mazito kwelikweli kati ya Konde Boy na mtu mzima Goodluck Gozbert kwamba sio vizuri kwa mtu kama Konde Boy ama Harmonize kuingia katika nyimbo hizi za Injili na kutumia fedha zake kuwarubuni waimbaji wa Injili ili mradi kuparticipate ama kushirikiana katika nyimbo hizo za Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Basi kaa tayari na msitoe kaka, msitoe mjomba, mwambie kwamba baadaye mtu mzima Konde Boy anakuachia dude jipya kabisa la Omoyo Remix. Bwana, hii ni Omoyo Remix, hii inatoka kati ya Harmonize na Baby Mama ambaye ni Jenny Miso. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Nitakuwekea video mbele kidogo hapo uweze kuona jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akiombewa, na pia vile vile ama ukipita katika page ile mzima ya ukurasa ule wa Instagram wa mtu mzima Konde Boy, unaweza kukuta video hiyo hapo ambayo ameweka hapo mbele ikienda kuonyesha wazi kabisa amepiga magoti, amekuwa anaombewa na Jane Miso na watu wamekuwa wakizunguka, ikionyesha wazi kabisa kwamba ni ubunifu wa hali ya juu. Anajaribu kuonesha watu kwamba yeye ni mtu mzima na mtu ambaye amekuwa akibuni nyimbo tofauti tofauti na video tofauti tofauti, ili mradi nyimbo zake ziwe kali kabisa na ziweze kupata tuzo katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukizungumzia msanii ambaye amekuwa akizungumziwa sana katika mitandao ya Misku mwaka huu kuanzia mwaka 2022, basi utagundua kwamba ni mtu mzima Konde Boy. Amekuwa ni mtu ambaye hatumii kiki nyingi, ila muziki wake unakuwa unafika mbali zaidi, na pia vile vile hata kuzingatia katika mtandao ule wa Boomplay, tunafahamu kwamba mtu mzima Cheed amekuwa ameongoza akifuatiwa na Harmonize, akifuatiwa na Jux, akifuatiwa na Shebby Medicine. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi kaa tayari, baadaye tusubiri tuone nyimbo hiyo ya mtu mzima Konde Boy featuring Jenny Miso Omoyo Remix. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini katika nyimbo hii ya Injili kati ya Jenny Miso na mtu mzima Konde Boy, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.